Hakuna maana yake nchi inasimama. Sasa hatutaki nchi isimame wakati huu, ndio maana tuko hapa kupiga kelele juu ya amani. Sasa tufanye nini ili nchi isimame? Tufanye nini ili machafuko yasiwepo katika kipindi hiki kama yalivyotokea katika baadhi ya nchi nyingine? Jambo la kwanza sana la kuzingatia ambalo neno la Mungu linatuonya ni kuchunga sana ndimi zetu. Ulimi umekuwa chanzo kikubwa sana cha machafuko. Mahali popote ambapo kumekuwa na machafuko barani Afrika, hata sehemu nyingine, kuna mtu mmoja alizungumza maneno ambayo yaliwasha moto. Na katika kitabu cha Yakobo sura ile ya 3 mstari ule wa 2 mpaka mstari wa 6, neno la Mungu hapo linasema ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kama moto mdogo unavyoweza kuwasha msitu mkubwa kabisa, na ulimi unaweza kuwasha moto mkubwa sana wa machafuko kwa namna hiyo. Kwa hiyo kila kiongozi katika nyanja mbalimbali ya uchaguzi na hata baada ya siku yenyewe ya uchaguzi ya Jumatano ijayo, tuchunge sana maneno tunayozungumza. Tusitamke tu maneno ili mradi tunatamka maneno, kwa sababu kwa maneno yako unaweza ukawasha moto wa machafuko katika nchi, na hata wewe mwenyewe hautakuwa salama mnenaji. Na moja kati ya yale tunayoweza kuzungumzia kwamba hekima ni nini. Hekima ni pamoja na uwezo wa kuchagua maneno, uwezo wa kuchagua maneno ya kuzungumza, maneno gani uyazungumze na kwa wakati gani, ili yaweze kuleta matokeo mema. Wakati huu vile vile ni wakati ambapo kila mmoja wetu tunatakiwa kufanya wajibu wetu. Sisi wote ni wadau wa amani, bila kujali wewe ni kiongozi wa kisiasa au wewe ni raia wa kawaida, ni muumini wa kawaida. Sisi wote tujitambue ni wadau wa amani, na kama kila mmoja wetu akifanya sehemu yake, ndipo tunapoweza kuona tunavuka salama katika kipindi cha uchaguzi na tunaendelea na maisha mengine kama ambavyo tumekuwa tukiishi kabla ya uchaguzi.